Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni wiki imeanza, ni wiki njema ya baraka kabisa. Jana tumekuwa na ibada njema, na mimi nataka kushare neno ambalo Roho wa Mungu alituongoza ambalo litatupeleka tena hatua nyingine. Nifuatishe mwana wa Mungu ili uweze kupokea hichi ambacho Roho wa Mungu anazungumza na maisha yako. Neno hili ni kwa habari ya imani. Imani ni nini? Ukisoma Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbe imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo wana wa Mungu, unapokuwa unasikia neno, imani yako inajengeka katika Mungu. Na hebu twende tukasome Mathayo 7 mstari wa 24 unasema, basi kila asikiaye, asikiaye nini sasa? Hilo neno la Kristo. Haya maneno yangu, huyo ni Yesu, Bwana Yesu anasema, na kuyafanya, afananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo kumbe tunaposikia neno la Kristo, kumbe tunapo, ambaye Kristo ni yeye mwenyewe, tunapomsimamia Kristo, tukamjua, tukampenda, tukamtumikia, uwaga ni kama mtu, tunafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika msingi imara, na mtu huyo anafananishwa na mtu mwenye akili. Tena inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama ukilisimamia neno la Kristo, ina maana wewe uko vizuri. Hakuna kitu kinachoweza kukuyumbisha kwa jinsi yote, kwa katika jambo lolote. Hata changamoto yote inapokuja kwenye maisha, utaona tu kwamba ni jambo la kupita, kwa sababu unamjua Kristo, kwa sababu umemsimamia Mungu, kwa sababu tegemeo lako ni Mungu, kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu unamtazama yeye na kumwangalia yeye. Kwa hiyo jambo lote linapotokea kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, halitaweza kukupeleka na kukufikia mahali ambapo unakata tamaa na hofu inaingia au ni ugonjwa. Lakini ukimtazama Mungu, ukitazama neno la Mungu, katika hicho unavuka. Nataka niende nikakwambie jambo hili mwana wa Mungu. Nifuatishe tu, utanielewa vizuri na kuna hatua unaenda. Kuna mahali ambapo unaenda. Mstari Mathayo 21, ukisoma mstari wa 19 unasema, huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Inasema akaona mtini kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Yaani ni neno, ametamka neno la imani. Imani, wana wa Mungu, ndiyo mikono ya kupokelea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Pasipo imani, neno linasema katika Marko 6:5, pasipo imani Yesu alipoenda sehemu akakosa imani, hakuweza kufanya jambo lolote. Neno linasema aliwawekea wagonjwa wachache mikono akawaponya, lakini hakufanya mambo makubwa. Lakini alipokuta imani, alipokutana na watu tu akawaambia, imani yako imekuponya. Sijawahi, wengine anasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Pokea imani yako ikupe kupokea, na watu wakawa wanapokea mahitaji yao kutokana na imani zile walizokuwa nao. Lakini hapa tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akipita na wanafunzi wake, anachungulia mti, anauangalia, anaona majani mengi lakini haoni matunda. Akasema kwa neno moja tu, akasema, ngoja tusome. Akasema akauendea asione juu yake ila majani tu, akawaambia asipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara moja. Yaani mara ule mti ukanyauka. Wanafunzi wake wakastaajabu sana, wakasema ni mambo gani haya? Yesu, angalia kitu Yesu anawaambia. Anawaambia, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Mwana wa Mungu, mtu mwenye mashaka hapokei kitu kutoka kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokutamkia akakwambia maadui zako wameanguka, maadui zako wamepigwa, maadui zako wameanguka. Tena na wewe unakuta, nakumbuka kuna huyu Rita alikuwa ananiambia kwamba yeye aliona kwenye ndoto kabisa adui yake akiwa amekufa, na mtu anamjia katika mwili anamwambia kwamba unataka kuniua. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jambo linapothibitika kwako namna hiyo, kama umetamkiwa na mtumishi, kama umesoma neno, kama ni Mungu amekufunulia, amini kabisa lile jambo limekwisha kutukia, na wewe unaanza kumshukuru Mungu. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa maadui zangu wameangamia. Ninakushukuru Baba wa utukufu kwa kuwa maadui zangu umewafutilia mbali. Baba ninasema, au kazani tena kusema Baba ninaomba unisaidie, Baba ninaomba uue hao maadui, Baba ninaomba uwatupe mbali. Hapana, unamwambia Mungu ninakutukuza, Baba ninakushukuru, Baba ninakupa sifa, moyo wangu nakuadhimisha kwa kuwa maadui zangu umewaangusha na kuwaangamiza. Hiyo ndio imani, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaomba Yesu anasema kwamba usitie shaka ya namna yoyote, utapokea. Ukiwa na imani kidogo tu kama punje ya haradali, utaambia mlima ng'ooka. Yaani utaambia hilo tatizo ng'ooka, utaambia ugonjwa wa kansa ng'ooka kwenye mwili wangu, na utang'ooka. Na unapoambia ng'ooka, ng'ooka kwenye tumbo, ng'ooka kwenye kifua, ng'ooka, unapoambia ugonjwa ondoka kwenye maisha yangu, unatakiwa uamini 100%.
Kwamba ugonjwa umeondoka kwenye maisha yako, kwamba wewe ni mzima, umepona. Kama ni biashara imeleta shida, unaona kabisa kuna maadui wamekuinukia, ambia maadui, ninakuamuru kuondoka na kuachilia kazi yangu, achilia biashara yangu katika jina la Yesu. Na unaposema hivyo, unatakiwa uamini kwamba kinywa, mwana wa Mungu, neno linasema kinywa kinaumba. Kinywa chako, ukisoma Mithali 18:21 inasema hivi: uzima na mauti huko katika ulimi, na wapendao hicho kinywa, huo ulimi, watakula matunda ya huo ulimi. Kwa hiyo wewe ukitamka mema katika kinywa chako, ukitamka maovu katika kinywa chako, ndicho utakachovuna. Kwa hiyo unaposema kwamba kama Yesu anavyotufundisha hapa, anasema unaweza ukaambia mlima ng'ooka, au ukaambia, kuna sehemu nyingine katika Mathayo, katika hii Mathayo nadhani anasema ng'ooka, lakini kuna sehemu nyingine anasema unaweza kuhamisha mlima, lakini hata nikiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini litatendeka. Anamaanisha nini? Ni kitu gani kwako kimekuwa kama mlima? Ni jambo gani limekuwa kwenye ni ndoa yako? Ambia huo uharibifu, ninakung'oa kwa mume wangu, ninakung'oa kwa mke wangu, ondoka out in Jesus name. Amini 100% kwamba neno hilo limethibitika. Hiyo ndio imani. Na unapoamini sasa, katika kuendelea na maombi yako, na Baba, ninakushukuru kwa kuwa lile jambo limeondoka kwenye maisha yangu. Asante Mungu Baba kwa kuwa uzima umeingia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akisema wanafunzi wake walipoona wakastaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara moja. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mtu akiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya hilo na lilo la mtini, hamtafanya hilo la mtini, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na hayo yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo tukiomba jambo lolote katika sala tukiamini tunapokea. Umeomba, mtumishi wa Mungu amekuombea, amini limekuwa kwako, amekutamkia akakwambia pokea uzima, pokea afya. Mimi wana wa Mungu, kuna kipindi hiki cha nyuma, ni miaka kama 15 iliyopita, nilikuwa kwenye huduma fulani, nikamwambia Bwana Yesu, nilikuwa naumwa sana kipanda uso, kichwa kinaniuma, nimeamka asubuhi yani ni kama sioni. Nikasema sitaacha kwenda kwenye ibada. Nikaenda kwenye ibada, nikamwambia Baba, ule mtumishi akiingia tu naomba uanze na mimi niweze kupona. Alipoingia tu ule mtumishi akasema hivi, ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu inatembea mahali hapa, inatembea mahali hapa, pokea uponyaji wa kichwa. Rebo shetere baba sata. Nakwambia pale pale, mwana wa Mungu, on the spot, nguvu ya Mungu ilinivaa, na nilipotoka katika ule utukufu, lile wingu lilokuwa limenivaa pale pale, sikukumbuka kichwa kilipona saa ngapi. Mpaka natoka ibadani ndo nasema hivi, si nilikuwa naumwa kichwa, kwa sababu ule uvuvio wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, imani, niliweka imani yangu kwa Kristo, nikasema hakuna kitu kitakachonizuilia mimi kwenda kwenye ibada. Hamna jambo lolote litakalonizuilia mimi na Mungu wangu. Usikubali siku ya Jumapili, mwana wa Mungu, kuzuiliwa na kitu chochote kufika kwenye nyumba ya ibada. Unaonyesha unampa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu anasema anatafuta waabudu halisi katika roho, katika kweli. Mungu anatafuta. Hivi anapokuwa anatafuta, Mungu anatafuta na wewe akakukuta, anapokutafuta akakukuta, unategemea nini kinatokea kwenye maisha yako, mwana wa Mungu? Lazima utapata mambo makubwa, kwa sababu yeye uketi kwenye sifa za mioyo ya wanadamu. Maandalizi ya moyo, mwana wa Mungu, ni ya mwanadamu. Jawabu latoka kwa Mungu. Lakini kama hakuna maandalizi ndani yako, ni ngumu sana kupokea. Imani yako na imani ya mtumishi ambaye anakuhudumia au neno la Mungu ndilo litakalokusababisha wewe kupokea. Lakini kama hauna imani, ni ngumu sana. Ni ngumu sana, wana wa Mungu, niwaambie ukweli. Mambo haya ya kumwamini Mungu ni ya imani. Tumemjua Mungu kupitia neno hili ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Ndilo tulilolifanya tukajua kwamba Mungu yupo, na tunaamini kwamba Mungu yupo, na tunamwendea kwa sababu tunaamini kwamba yuko. Hatujawahi kukutana naye live akasema mimi Mungu niko hapa mniabudu, lakini kwa neno lake tumemwamini na tunajua Mungu yuko anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, acha Mungu akuvushe kwenye eneo lolote ambalo unapita. Na kutamkia kushinda katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila uharibifu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuvusha kutoka kwenye hali ngumu katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila pandikizi la ukichawi, la kipepo, la uharibifu wa aina yote kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, ninang'oa, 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 ninahamisha rebosete. Huo ugonjwa ninauhamisha kwenye huo mwili, korabasete rebosi, ninautupa mbali katika jina la Yesu. Amini mwana wa Mungu kwamba hili jambo limethibitika na Mungu amelithibitisha, na anza kuliona kwamba limetendeka. Ndivyo imani inavyoenda. Ona kwamba limethibitika. Huoni kwa macho haya nyama na damu, lakini mambo ya ulimwengu ya kiroho huenda hivyo. Imani ni kutarajia mambo yasiyoonekana, kwa sababu mambo yakisha kuonekana hayawi tena ni imani. Lakini imani unatazamia.
Kwa hiyo tazamia kupona, tazamia afya, tazamia uzima, tazamia kuvushwa, tazamia kuinuliwa, lakini hakikisha Yesu Kristo yuko ndani ya roho yako. Kama Yesu yuko ndani yako, kama Roho wa Mungu yuko ndani yako, kinywa chako kimekuwa sasa unatabiri kama mwana wa ufalme, mwana wa Mungu. Baba yako ni muumbaji, umba vitu, umba ulimwengu wako, umba vitu kwa watoto wako, umba vitu kwenye maisha yako, umba vitu kwenye kazi, kwenye biashara, umba vitu, kwa sababu kinywa chako kina mamlaka na Mungu yuko ndani ya moyo wako, Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo unavyotamka ndivyo itakavyokuwa. Mwambie adui, ondoka, ondoka kwa watoto wangu, ondoka, ondoka. Amini ameondoka, sio kama kila sasa ondoka, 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 ondoka. Mtumishi niombe, ondoka. Mtumishi anakuambia ameshaondoka, nimeshaangusha hiyo roho, imeondoka. Tena mpaka unaota ndoto unaambia kabisa kwamba hilo jambo haliko tena. Tena mpaka mwingine mtumishi kabisa anamwambia kwamba huo ugonjwa sio wa kukua, umeshapona. Lakini bado anasema Baba niponye, Baba niponye, niponye Baba niponye, Baba, Baba niponye, niponye. Mwambie Baba asante kwa kuwa umeniponya. Hiyo ndio imani. Yaani ukiomba tarajia kwamba yamekuwa ya kwako. Ndio neno hili linavyosema wana wa Mungu. Anasema tukiomba tukiamini kwamba yamekuwa ya kwetu ndivyo yalivyokuwa. Chochote tunachokiomba kinakuwa ni cha kwetu. Amini kwamba Mungu amefanya, Mungu amekwisha kutenda. Unaanza kumshukuru. Tunaenda kwenye yale mambo ya shukrani kama nilivyokufundisha kwamba Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninalihimidi jina lako, Baba ninasema wewe ni mtakatifu. Ninakushukuru kwa kuwa mimi ni mzima, kwa kuwa mimi nina afya, kwa kuwa ukimwi umeondoka ndani yangu, kwa kuwa presha imeondoka. Mimi sijui ni jambo gani, wewe unajua, anza kusema. Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie sasa na neno lako ulilolituma asubuhi hili la imani ninapokea katika biashara yangu kama mtumishi alivyosema, mimi ninapokea. Tena mwana wa Mungu unaamini 100%, usiwe na shaka. Nilikwambia wakati mwingine hivi, kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke, mtu akikuuliza wewe ni nani, una haja ya kuwaza hata kufikiria? Si unajua wazi tu kwamba mimi ni mwanamume au ni mwanamke. Sasa imani ndio hivyo inavyotakiwa. Yaani huna wasiwasi kwamba Mungu ameshafanya, huna wasiwasi kwamba Mungu ameshatenda, huna wasiwasi kwamba Yesu anatenda miujiza, huna wasiwasi kwamba kimeshakuwa. Hujakiona lakini unatazamia, unajua kwa uhakika na Mungu. Hiyo ndio imani. Ndio maana anasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Kwa hiyo kwa mfano ninavyokutamkia pokea uzima, ukaamini kabisa ile punje ya uzima, yani unaanza kuona ile punje ya uzima imeingia ndani yako, unatazama ile punje, unaitazama, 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 inakuwa, inakuwa, inaongezeka, inaongezeka, inakuwa mti mkubwa. Ndivyo imani inavyoenda, wana wa Mungu. Inaanza kidogo na inapanuka. Lakini wewe tazama sasa hilo neno, mtazame huyo Kristo, mtazame sasa, mtazame, mkazie macho, mtazame, tembea naye, tembea naye, mwambie Baba niongoze, Baba nivushe, Baba asante, Baba nakupenda, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakuadhimisha. Nenda kwenye nyumba ya ibada. Mungu anapenda tunapokusanyika wana wa Mungu. Sasa mtu saa nyingine anasema tu apostle niombe, apostle niombe, niombe apostle, niombe apostle, lakini kwenye ibada haonekani. Mungu anakutaka wewe. Akikupata wewe mwana wa Mungu umepata vyote. Ukimpata Mungu umepata vyote. Acha kwenda kwenye nyumba za ibada, acha kuhangaika kutafuta miujiza. Tafuta mtenda miujiza. Ukimpata mtenda miujiza umepata muujiza wako mwana wa Mungu. Acha Roho wa Mungu akae ndani yako asubuhi ya leo. Acha Mungu atende makubwa ndani yako asubuhi ya leo. Acha Kristo aishi ndani yako asubuhi ya leo. Na wewe anza kukiri ushindi, anza kujitabiria maisha yako kwa kuwa kinywa chako kinaumba. Na hili jambo nililokusema na wewe, amini limetokea. Mimi nakumbuka kuna mahali ambapo Mungu anamwambia Musa, Kutoka, ni Kutoka nadhani, Kutoka, ukisoma Kutoka 14:15 uone inavyosema. Kutoka 14:15 ni mahali pale ambapo tunamuona Musa akishika tu fimbo. Kutoka 14:15 inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie hawa wana wa Israeli waende mbele, na inua fimbo yako unyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Yaani anamwambia, ni mamlaka anampa. Na Musa ananyanyua tu fimbo na bahari inatawanyika. Haendi kusema fimbo, Baba ninaomba ufungue hii bahari, Baba ninaomba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba. Hapana. Tunatakiwa tufuate neno la Mungu linasemaje. Amepewa maelekezo, neno la Mungu linasema ukiamini utapokea. Amini mwana wa Mungu, kitu ambacho ninakwambia, upokee uzima, upokee afya. Toa sadaka, mwambie Baba ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa kuwa umeshanitendea, ninakutukuza Baba. Hiyo ndio imani, kwamba huna tashwishi, na adui akiona umesimama na sadaka yako kwa imani, kwa sababu sadaka ina represent moyo wako kwamba umeamini, kwamba kwa sababu inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo adui hawezi kusogea mahali ambapo mtu ameweka sadaka. Adui akiangalia, akiona ile sadaka anakimbia.
Imani, wana wa Mungu, ni kuwa na hakika, ni kutarajia, kutokuwa na shaka na tashwishi ya aina yoyote, na Mungu anakufanyia na kukutendea. Wana wa Mungu, tunamwona Musa akisimama na fimbo yake na bahari ikitawanyika. Kuna mahali pengine Mungu anamwambia Musa, ambia mwamba utoe maji, na anaambia mwamba unatoa maji. Kwa hiyo wana wa Mungu, kile unachoambiwa, kama alivyosema kwamba tukiambia mlima ng'oka, unang'oka. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni mambo ya hayo, ni maombi ya kinabii zaidi na kufundisha siku ya leo kwamba unaamuru vitu vinakuwa, kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa Mungu. Mungu akutendee yale ambayo nimeshakutamkia mwana wa Mungu, ukayathibitishe. Ukitembea na neno hili la imani utayathibitisha katika maisha yako. Na naenda kumalizia, mwana wa Mungu, Yesu Kristo anasema tuamuru vitu na vitu vinatokea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndio imani nimesikia kuwasilisha kwako katika hii wiki. Tembea na hili neno la imani likakuvushe katika maeneo yote, wana wa Mungu. Nataka niende nikamalize na hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4 unasema, nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye katika dunia hii mwovu Ibilisi, aliye ndani yenu Bwana yetu Yesu Kristo, Roho wa Mungu anaishi ndani yetu sisi tuliomwamini. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe ni mkuu kuliko huyu mharibifu ambaye anakubipu katika maeneo yako. Kwa hiyo wewe tamka maneno, sema maneno, sema maneno, utavuka, utashinda. Ishi kwa imani, wewe ukawe jitu la imani. Mungu akupe hatua nyingine tena mbele zaidi, mwana wa Mungu. Mungu akuinue tena katika imani. Mungu akuinue tena hatua moja ya kiimani. Mungu akaiongeze imani yako zaidi, karama ile ya imani ikazidi kwenye maisha yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wanaonisikiliza. Baba wa neema na utukufu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema Baba wewe ni mtakatifu. Pokea sifa Baba na utukufu kwa ajili ya neno lako umelituma ili kwamba uweze kutuponya, uweze kwenda kutuvusha. Nimeona likivusha wengi jana, na Baba wa milele ninaamini tena hawa watu wako walioko kwenye hili grupu la God's Purpose Ministry, hawa watu wako wanaonisikiliza mahali popote ambapo ujumbe huu unawafikia, Mungu wa neema, ninaamini kabisa neno hili la imani linaenda kuwapa tena hatua nyingine katika biashara, katika kazi, katika afya, katika familia, katika maeneo yote yanayowazunguka. Baba unaenda kuwatendea. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza, ninakuinua Baba, ninasema wewe ni mtakatifu, Mungu mwema, pokea sifa, pokea shukrani. Moyo wangu ni unanyenyekea mbele zako Baba. Moyo wangu umejaa shukrani mbele zako Mungu mwema. Ninakutukuza Baba kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Ninasema asante Baba kwa ajili ya maisha yao na afya zao. Baba asante kwa kuwa umeingilia kati kesi yoyote ambayo ilikuwa inaleta jambo lolote lililokuwa linaleta shida, mashtaka yote ambayo yalikuwa yanaleta matatizo. Baba ninakushukuru kwa kuwa umewatendea. Pokea sifa Baba na utukufu. Mungu wa rehema, ninasema asante. Mungu wa mbinguni, ninakutukuza. Ninasema Baba wewe unaweza. Amen.